Na Rais William Ruto ametetea mpango wa bima ya afya ya kijamii maarufu SHA, akisema kwamba licha ya changamoto zinazokumba sekta ya afya, mpango huo utaimarisha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Dennis Munyi anaarifu, huku Rais Ruto akisisitiza kuwa SHIF ni hatua muhimu ya kuboresha afya kwa wananchi, akiwataka Wakenya kuungana na kujiepusha na siasa za mgawanyiko.
Rais William Ruto ametetea mpango wa bima ya afya ya kijamii almaarufu SHA, akisema kuwa serikali yake imejitolea kuhakikisha kuwa Wakenya wote wanapata huduma za afya kwa usawa. Kwa mujibu wa rais, hadi sasa zaidi ya Wakenya milioni 3 wamejisajili upya, huku rais akisema kuwa usajili huu mpya utahakikisha kuwa hakuna Mkenya atakayeachwa nje katika kupata manufaa yanayotolewa nchini chini ya mfumo mpya wa huduma za afya ya umma unaoongozwa na nguzo ya afya kwa wote.
Ya afya walikuwa ni wale wana uwezo, na wenye kuweza kwenda hospitali ni wale wako na uwezo wa kulipa hospitali. Tumesema kama taifa, mtu akiwa mgonjwa, hakuna mtu anatamani kuwa mgonjwa. Mtu anakuwa mgonjwa kwa sababu ya bahati ambaye haijampata vizuri, anakuwa mgonjwa. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba mtu yeyote awe na uwezo, asiwe na uwezo, aende hospitali atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana pesa.
Kando na hayo, siasa zilisheheni viongozi walioandamana na rais wakiongozwa na mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma, wakichukua nafasi hiyo kumpongeza kwa kuwa kielelezo cha umoja wa taifa, huku wakiwataka viongozi wanaompinga rais kumheshimu. Kauli yake iliungwa mkono na mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku, ambaye alimshukuru rais kwa kuwaunganisha Wakenya na kusema kuwa Kenya ni taifa lisilogawanyika.
Tumekuja kanisani kwa sababu tuko na imani na tuko na mpango ya kwenda mbinguni baada ya hii shughuli mingi. Kwa hivyo, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, msitukoseshe mbinguni kwa sababu sisi ni wanasiasa.
Mbunge wa Nyeri Duncan Maina alimhakikishia rais kumuunga mkono na kukumbusha kuwa eneo la Gema lilimchagua kwa hiari bila kulazimishwa na kwamba hawataruhusu viongozi wachache kuwagawanya. Kauli zake zikiungwa mkono na mbunge wa Kiambaa Njuguna Kawanjiku, ambaye alisema wako nyuma ya rais na wataendelea kumsaidia. Dennis Munyi, Runinga ya KU.